Haya, tayari ni saa 5 na dakika 20, bado tuko wote kwenye Mwanamke Shujaa mpaka pale 6 kamili za mchana, na hii ni 98.7 Banana FM Radio, tukiwa tunasikika kwa uzuri kabisa katika mkoa wa Kilimanjaro na nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Unaweza pia kutusikiliza kupitia www.bananafm.co.tz live to live. Sasa hivi tuko live kabisa, unaweza ukatusikiliza kupitia www.bananafm.co.tz ama ukaingia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa YouTube, Banana FM TZ, ukatucheki huko ukatuona tuko live kabisa na Lilian Mandari kutoka Kuyeko. Lili, umechoka? Au Lili una mawazo ya talaka? Unajiuliza haya mambo ya talaka yataisha lini? Na hii ni Mwanamke Shujaa jamani, na leo tunaongelea kuhusiana na swala la talaka. Unaambiwa hakuna talaka pasikuwa na ndoa. Kwa hiyo wale wenye zana ya ndoa hawana talaka eh?
Hawana talaka, wao wana mgawanyo wa mali na kutunza watoto.
Ah, okay. Kwa hiyo jamani, kama una zana ya ndoa ni bora tu ukafanikisha hilo jambo lako. Kama unataka kuolewa uolewe vizuri, ili hata kama wakati wa talaka basi mambo yaende kwenda kisheria. Lakini kama uko kwenye masuala ya zana ya ndoa hutopewa talaka. Ngoja nirudi kwenye message. Anasema dada Samani, naomba kuuliza, unaposema talaka inatoka mahakamani wakati ndoa umefungia kanisani au msikitini na aliyoifungisha ni shehe au padri, mbona inakuwa tofauti na sheria ya dini?
Aya, kama ni aliyefundisha ni padri au shehe, mbona vyeti mnavyosaini vya ndoa vimetoka serikalini?
Yes.
Hilo ndo swali tunatakiwa kulijibu.
Mm-hmm.
Ile pale wanafanya ni kanisani au ni kwa shehe, lakini kile cheti ulichokisaini kiangalie kama akina ile muhuri wa baba na mama, ule muhuri wa taifa, ule nembo ya taifa, Yes, mwanaume, ile ni inatoka serikalini.
Ile nembo ya taifa yenye mwanamke na mwanamume, ndio
Hakuna cheti cha ndoa ambacho hakitoki serikalini. Kwa kama umeamua kufungia ndoa kanisani ni sawa, Mungu kutakuwa na viapo, lakini mwisho wa siku kile cheti unachokisaini pale ni kanisa, ni serikali inatoa, iwe msikitini, iwe kimila au iwe ni kanisani. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa nini tunasema lazima mahakama ndio iwe chombo cha pekee kinachotoa talaka?
Okay.
Kwa sababu ya ile document yao uliyokuwa umesaini, waende wakaitoe kwenye kumbukumbu kwamba haipo tena wala haifanyi kazi.
Haya, nasema habari dada, naomba kuuliza kama una ndoa mwanamume akaamua kuishi na mke mwingine na anazaa naye kwenye ndoa, hatoi matumizi yoyote, hata watoto hawalipiwi ada ya shule. Je, hapo unaweza kudai talaka? Yani Dorcas Nicholas Shirima wa Mkurombo.
Ndiyo, anaweza kudai talaka sababu hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo anaweza kaombea talaka.
Kuna kisa fulani hivi nakifahamu, naomba nikuulize. Mtu alioa mke wakazaa watoto wawili. Walivyozaa watoto wawili, kukaa tu kuna mafarakano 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 ambayo hayaishi. Wanakaa wanatengana, wanakaa wanatengana, lakini yule mwanamke akiwa ndani ya ndoa ile ile akaenda kuzaa na mwanamume mwingine, lakini wakati ana ujauzito alikuwa na demand matumizi kutoka kwa huyu mwanamume wake, akiwa kama sijui alikuwa anamdanganya au ni vipi, lakini matumizi alikuwa na demand kwa huyu. Lakini mtu alivyozaliwa kweli sio wa jamaa, ni wa mtu mwingine. Je, pale yule mwanamume ile talaka inaweza ikatoka haraka sana?
Ndiyo. Ndiyo, kwa sababu huo sasa yeye alikuwa mke wa mtu lakini akaenda kutembea na mume wa mtu.
Akaenda kwa mwanamume mwingine.
Mwanaume mwingine. Inamaanisha yeye alifanya ugoni tunasema. Kwa hiyo mwisho wa siku ile ni sababu mojawapo ya kuomba talaka na akapewa. Kwa sababu tayari yule mtu ameshatoka nje ya ndoa na sio mke wake tena kiuhalisia. Kwa sababu tunasema mume na mke ni wako wawili. Ukienda tena mke wa tatu, mtu wa tatu tena kwa mwanamke inakuwa
Inakuwa ni ngumu eh? Sawa sawa. Hivi anaweza kuthibitisha kama yule kama mama hataki yule mtoto afanyiwe DNA, wanathibitishaje kama nimetoka nje?
Kwa sababu wewe ulikuwa mume wake pia unaweza ukaomba ili, kwa sababu mimi nina wasiwasi mtoto sio wa kwangu. Kwa mimi baba naomba DNA ya mtoto, inawezekana ukapimwa baba na mtoto, asipimwe mama.
Anasema anaitwa Juma wa Lokome. Talaka nyingine zinatolewa na wazee ndo wanaamua, ningeomba waache hiyo tabia, sio nzuri.
Ni kweli.
Anasema Musa kutoka Manda Chini kata, anasema hata ukienda kuolewa ujue hata huko kuna talaka, kikubwa ni kuheshimiana. Anasema Tuache michepuko, ndo chanzo cha wanandoa duniani kuachana, hakuna kingine. Saa michepuko ndo inasababishaga mambo yatokee. Asema sasa dada, mimi kama nimefunga ndoa na sina cheti cha ndoa, iweje leo wakati wa kuachana tukuze mambo? Sini tu naachana kwa kiroho safi,
Kwanza hamna mtu anayefunga ndoa afu akose cheti cha ndoa.
hana cheti cha ndoa.
Hiyo itakuwa labda ni zile ndoa za mchongo. Kwa hiyo kama ni ndoa ya mchongo, hapa hatuwezi kuita hiyo ni ndoa. Kwa sababu kithibitisho kilichoonyesha kwamba wewe umefunga ndoa ni cheti. Ni kama mtu akwambie mimi nimesoma mpaka chuo kikuu afu hana cheti. Huo ni uongo.
Kwa hiyo jamani, hizo ndoa na saa nyingine mtu unakuta tu una elimu. Jamani, ndoa yoyote inabidi iwe na nini? Na cheti cha ndoa.
Cheti. Tena kutoka serikalini, sio vyeti tu ili mradi vyeti.
Yes. So yeah. Kwa hiyo cheti lazima uwe nacho na pia uthibitishe. Rahisi kabisa kuangalia. Kuna sasa hivi kuna makanisa mengi. Wewe umefunga ndoa huko, kumbe hata mwenyewe alifungisha ndoa hana mamlaka kufungisha ndoa.
Hana mamlaka ya kufungisha ndoa.
Hawa, anasema sawa, najua ila cheti ni mfumo wa maisha ya duniani, ila kwa Mungu hakipo na yote ni kuwa na imani ndogo tena kwa maslahi kweli. Sawa, watu wakiachana. Anasema je, ikiwa nina ndoa lakini okay sawa, hii tumeshaiona. Babu Ntenga tumeshaiona na tumekujibu. Anasema mimi nitoa talaka tena mahakamani. Anasema nilitoa talaka tena mahakamani, nikapewa watoto nikalea peke yangu, ila watu wa ustawi wa jamii huwa wanakuja kila mwisho wa mwezi kunisalimia na kuongea na watoto chemba. Hadi leo watoto ni wakubwa, wako chuo na sitaki kuoa tena. Anaitwa Malaika Babiloni kutoka Majengo Moshi. Asema alienda akaomba talaka na mahakama ikampa talaka na akapewa dhamana ya kuwalea watoto. Alafu kila mwezi watu wa ustawi wa jamii wanamwendea kumsalimia, wanaweka chemba na wauliza watoto vipi, mnaonaje malezi na nini. Asema mpaka leo yeye hana, asema hataki kuoa tena, amebaki na watoto wake tu.
Ni jambo jema.
Asema pongezi kwenu, kipindi kizuri, kulainisha moyo ni jambo zuri, lakini madhara yake ni pale mmoja wao ataona analazimishwa. Anaitwa Kelvin Shirima Ibukoni Mkurombo. Konde Boy yupo pande za Chuga, anasema talaka zipo kimila, iwe dini ya Kiislamu, sababu hata ato Catholic, Lutheran, kila mahali, yani mi mwenyewe nimepewa talaka, yani sielewi. Sasa mwanamke anaweza kutoa talaka?
Yes.
Mwanamke
Mwanamke, yani mume au mke, wote wana haki za kuomba kupewa talaka.
wote wana uwezo kutoa. Lakini watu wengi wanadhani kwamba talaka inatolewa na mwanamume tu, kumbe mpaka mwanamke anaweza akatoa talaka.
Mpaka mwanamke akiwa na sababu za msingi tu anaweza akaomba talaka na akapewa.
Sawa. Anasema asante sana Banana FM kwa kipindi kizuri sana hapo studio. Anaitwa H Hassan kutoka pande za Rombo Kenny, kutoka kituo cha afya mitaa ya Tunama Madukani. Nafikiri message yake haijakaa vizuri. Asema habari hapo studio, mada iko poa, talaka huwa inatolewa. Mi ni mtaalamu wa masuala ya ndoa, naomba siku moja mniite studio. Ni rais wa Matongeni, Good Luck Shao. Haya, asante, tukipata wakati tutakuita tu. Anasema mdogo wangu Esther, kuachana ni mwezi, sema ni mwezi wa 3 na mwanamke atakurudia au mume. Anaitwa Bashiru Salimu wa Lushoto Mtae Mbalu. Asa mdogo wangu Esther, kuachana ni miezi 3 na mwanamke atakurudia au mume. Sijaielewa hii message, naona kuna kitu alikuwa anataka kukiweka sawa, lakini anasema naitwa Hamidu Samani, swali langu lipo tofauti kidogo, ila na imani mtanisaidia. Nimeishi na mwanamke kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3, akanitoroka akaenda kuolewa akiwa na mtoto wangu. Je, naweza kumfungulia mashtaka? Maana nilimvisha pete ya uchumba.
Hapa kunakuwa na ahadi ya kuoa. Huwezi kumfungulia mashtaka, ila ingekuwa mwanamke ndo amepotezewa muda ungemlipa fidia, kwa sababu yeye ndo ulimwahidi kumuoa. Lakini kwa sababu wewe yeye ndo aliahidiwa na akapoteza ile nafasi, sidhani kama kuna remedy yoyote. Lakini huyo alopita ambaye message yake tulikuwa tuelewi, nahisi kama alikuwa anataka kusema kwamba Kiislamu ukimwacha mwanamke alafu ukaja ukataka kumrudia, lazima kuwe kuna ndoa nyingine imevunjika alafu ndo umuoe tena.
Sijaelewa bado.
Yaani kwa mfano Kiislamu, kama nitakuwa sijakosea, nahisi ndo alichokuwa anataka kusema kwamba ukimuoa mwanamke alafu ukamuacha, inatakiwa kama ni ndani ya mwaka mmoja au kama alikuwa ameshaolewa, ni mpaka ile ndoa ivunjike tena ndo aolewe upya Kiislamu hiyo. Na pia kama alikuwa hajaolewa, mnatakiwa sijui mkae ndani ya miezi 3 ndo aolewe tena. Na hisi ndo alichokuwa nataka kuongea.
Okay, kwa hiyo mimi ukiniacha inabidi uje unioe tena.
Si yule kuna mtu alisema hapa kuna swali kwamba alimuacha wakapeana talaka lakini mwisho wa siku wakarudiana tena.
Ndio.
Hakusema kama alikuwa Muislamu au Mkristo, mimi nikasema ni sawa kama alirudiana ni jambo jema na inaruhusiwa.
Ndio.
Lakini sasa yeye akawa anaona anataka kutilia mkazo Kiislamu ni mpaka ukae miezi 3 tena alafu ndo uolewe.
Aha.
Kwa sababu wakiangalia labda kama ulikuwa una watu wengine, ukawa una usije ukarudi nyumbani na ujauzito.
Okay. Una ujauzito. Ndio.
Ehe, na hisi ndio alichokuwa nataka kuongea.
Haya. Anasema anaitwa Flora kutoka Kilesi. Mfano umepata mimba afu mwanamme akatae, mimi mwanamme mwingine aje anioe. Unanisikia Lili?
Nakusikia.
Atunze mimba na mtoto, afu baba mtoto aje atafute mtoto. Je, naweza kwenda kumpa mtoto wake au nitamwacha na yule aliyenisingizia? Naomba jibu, maana nashindwa kuelewa hapo mimi.
Hapo inabidi tupate story kamili kwa sababu inategemeana huyo mwanaume mwingine alikutelekeza akakataa mimba, au alikutelekeza kwa sababu maisha yalikuwa magumu, au alikutelekeza ni kwamba mawasiliano yalipotea. Hapo sijajua vizuri kwa sababu kila sababu inakuwa ina ushauri wake. Kama alikutelekeza kabisa, alijua kabisa una mimba yake na akakwambia mimi sikutaki, na ukaamua wewe kuchukua malezi kama mama, ukaenda kukaa na mtu mwingine na huyo mtu mwingine yule mtoto akamjua kama baba, basi una haki ya kufanya hivyo, ya kutokumhusisha kwenye matunzo. Lakini pia kama alikupotea au ni shida labda zilitokea tu hapo katikati, unaweza ukamhusisha pia kimatunzo. Lakini kwa kesi kama hizo, mi naona ustawi wa jamii ni watu sahihi sana wa kutoa hayo maelekezo, kwa sababu wale wanajua jinsi ya kudeal na haya mambo ya watoto.
Wa sana.
Japokuwa unajua mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu, lazima umpe pia mtoto, sababu mwisho wa siku mtoto atakuja kukwambia baba hivi, babangu huyu hapa, huyu ni babangu, au mama huyu ndo babangu, au vipi. Mtoto anaweza kaja kuwa mtu mkubwa, ana nafasi yake, baba akaanza kumdai mtoto wake, afu mwisho wa siku ukajenga tena chuki kati ya wewe na mtoto, kwa mama, kumbe babangu alikuwa ni huyu, kwa nini ulikuwa unaniambia ni huyu? Unaelewa? Afu pia mwisho wa siku damu ni nzito kuliko maji.
Yeah.
Mtambulishe mtoto mwenyewe aamue atafanya, anamtaka nani.
Yeah, anamtaka nani? Anasema naitwa Abasi Kadari, jamani, talaka tupeane mahakamani, nyumbani si sahihi. Anapatikana Shume Lushoto. Anasema habari dada Esther pamoja na dada Lili hapo studio. Kwa kweli kipindi kimenifundisha mazuri kwenye kujifunza, na mwenye kujifunza ajifunze. By Yusta pande za Mwikalole. Asante sana. Anasema anaitwa Ombeni Kimareti, dada, mwanamke anaweza kutoa talaka? Ndio, mwanamke anaweza kutoa talaka. Lili ameshasema hapa kabisa, yani ana uwezo wa kutoa na yeye talaka kwa sababu ni mke au mume anaiomba. Anaitwa Jacqueline kutoka Kijiweni, nawapongeza kwa mada nzuri, endeleeni kutuelimisha. Okay, anasema haza hapo mjengoni, kuachana au kumpa mtu talaka inategemea na uhusiano. Anaitwa DJ Kizo, sawa. Anaitwa Proches Kiwango, kama mke nimemtoa kwao, atanipaje mimi mume talaka wakati anaishi kwangu?
Kisheria ni kwamba ndoa ni makubaliano ya watu wawili, na talaka pia, watu hao wawili waliokubaliana, mmojawapo akiona anashindwa, ana uwezo wa kuomba talaka. Kwa hiyo jamani, tusiweke kwamba ile kwa sababu nimemtoa huyu mwanamke kwao, hapa kwangu anakula, anavaa, anafanya kila kitu, hawezi kunifanya nikampa talaka. Hilo jambo ni umimi, alafu kitu kingine inakuwa ni ule ubabe. Lakini mwanamke ana haki ya kuomba talaka kwa sababu ulimtongoza yeye ndo akakubali. Asingekukubali, sidhani kama ungekuwa unaweza kuwa naye.
Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu pia na ndoa yenu mlikubaliana na wote mkaapa viapo kwamba mtapendana, mtavumiliana, basi na yeye akishindwa kuvumilia anaweza akasema, kwa sababu ni vitu mpaka mtu anataka talaka inamaanisha ni yale mambo yenu mmekuta mmekiuka au mmeona hamuendani tena. Kwa hiyo yoyote ana haki ya kuomba talaka.
Haya jamani, kuna maswali mengine hapa Lili, haya yanahitaji nafikiri ni nani tu, ni kitu ambacho anatakiwa kae watu wakiongee. Asema mfano umeolewa afu mwanamume amekataa kwenda kwa wazazi, je, naweza kumfungulia shtaka maana nimeishi naye kwa miaka 4? Anaitwa Anes kutoka Kibosou. Kweli?
Hayo inahitaji sasa, kuna wale washenga, wazazi, mkae muyaongee.
Ehe. Kabisa.
Hayo yapo kisheria. Kusalimia tu jamani, hizo ni sababu ndogo ndogo.
Anasema ndio nimerudi tena, mimi nimeoa na tumefunga ndoa lakini sina cheti na tuna watoto wawili na huyo mwanamke. Je, tukiachana atadai talaka au ya serikali?
Hilo swali ni gumu kwa kweli. Ni sheria za wote. Mungu anapenda kweli watu waungane, lakini serikali inahakikisha kwamba hamdanganyiki, vitu haviwi vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inawawekea mtiririko mzuri ambao mtazifuata au sheria nzuri ambazo zitafuatwa ili ndoa nayo iheshimiwe. Kwa sababu kuna watu tunaamini Mungu yupo, lakini kuna mtu mwingine anakuambia mimi simjui Mungu. Kwa watu unaposema kwamba tuweze tukafunge ndoa kanisani, akasema kifo kitatutenganisha, hashindi kukiuka, lakini serikali itakuwa pale na kile cheti kukuhakikishia kwamba itamfuatilia huyu mtu hata asipomwamini Mungu, sisi lazima tuamini.
Wanakwambia kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Kwa hiyo ile ni sheria, eh? Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa, ile ni sheria. Unaona kama ni sheria ya Mungu ama sheria ya serikali, lakini tunajua tu kwamba hiyo ni sheria. Umeona eh? Alafu kitu kingine kikubwa ambacho tunaendelea kukisisitiza hapa jamani, kama umeolewa kuwa na cheti cha ndoa. Kile cheti cha ndoa ndo kinaweza kufanya mambo mengi sana. Sasa wewe unaosema mmefunga ndoa lakini hamna cheti. Sasa hata talaka mtaidaiji kama cheti tu cha ndoa hakuna. Kwa hiyo kuna vitu muhimu sana vya kuangazia, kikiwemo kimoja ni cha kuwa na cheti cha ndoa. Bado tuko wote mpaka pale 6 kamili za mchana, tayari ni saa 5 na dakika 38. Wewe endelea sasa hivi kucheza bustika, mambo yawe mazuri kabisa, na bado tuko na wale washirika wetu wazuri ambao wanatushika mkono ambao ni Wildaf akiwa na Taula Tanla pamoja na Kuyeko, bila kuwasahau watu kutoka Marekani ambao wanatushika vizuri mkono kwa ajili ya kupata mambo mawili matatu yanayohusiana na mradi huu wa Mwanamke Imara ambao uko katika mkoa wetu wa Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo pamoja na ile wilaya ya Moshi vijijini, baadhi ya maeneo. Tunaenda kwa ajili ya short break, tarejea hapa. Bado niko na Lilian Mandari kutoka Kuyeko. We anza sasa hivi kunitafuta kwenye line hii ya 0745 115 alafu 544. Nipigie kupitia 0745 115 alafu 544. Nitakuja kupokea hizi simu.
Bad man looking good in the air. Bad man drip to the car. Emiliano, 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 no. I'm a fashion killer, yeah. I got much deliver, yeah. I can no more pretend. Just scatter my defense. Little things for the end. Swear you go like. That's why I sip my alcohol. I don't want to risk my. I'm feeling vibes on vibes. I'm a ticking down. Better, bye, better, better, bye.
Bustika mamilioni ya pesa.
Tunatoa kila wiki ni katika draw za Bustika kupitia Banana FM. Shiriki kwa kutuma buku kwenda menyu ya malipo kwa M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Piga menyu ya malipo ya mtandao wako, kisha sehemu ya namba ya kampuni ingiza 553111. Kumbukumbu namba, andika neno banana na kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri, bonyeza moja kuingia kwenye draw, na ukishinda pesa zako zinatumwa papo hapo kwenye simu yako. Bustika, cheza mara nyingi, shinda zaidi. Kumbuka unatuma buku kwenda 553111 na namba ya kumbukumbu andika neno banana. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Mwika sasa tunapatikana mjini kwako 98.7 Banana FM. Chapa kazi, kula raha.
Ngoma kali tu. Ngoma kali.
Nikilewa sitaki nigasiwe.
Zinakufikia hapo hapo ulipo kupitia 98.7 Banana FM.
Chapa kazi, kula raha.
Tumezoea kusema kaseme tena.
Umeanguka mara nyingi, ukachekwa na kudharaulika.
Nikaonyeshwa kwenye ndoto kwamba nimepata HIV. Baadaye nikapuuzia, ila nikawa naona hali yangu inabadilika, nikaamua kuchukua vipimo. Nilipopima nikakuta kwamba nipo positive.
Yaani una maambukizi.
Ndio.
Ndio.
Pale pale nikasema hata kama hili limekuja, mimi muda huu nafungua redio nikasikize, naomba Mungu nipate wapo kwenye maombezi. Nilipofungua pale redio nikapata kweli wapo kwenye maombezi. Nikatuma meseji yangu wakaisoma, kisha nikaungana na nabii kwenye maombi. Kisha alipomaliza maombi akasema kwamba katumie maji ulionayo hapo kwa imani, chochote kile kitatoka. Basi mimi nikayatumia, na baadaye nikarudi nikachukua vipimo tena, nikapata imeisha. Baadaye nikapata kwamba nipo negative.
Negative kwa maji ya Live. Mwambie mwenzako ishi tena.
Sasa basi, Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya kupokea uwezo wa kushinda na kufanikiwa kwa kuoshwa mikono na mtu wa Mungu, nabii wa ishara na miujiza Dr. Peter Ikera. Atakuwa akikuchukua katika safari ya kiroho na kiagano ili uweze kupokea uweza, neema ya mafuta, mamlaka na nguvu ya kushinda na kufanikiwa, ikiwa ni majira maalumu ya Mungu kuinua watu, kufanikisha wengi, kuinua walio chini, kuwapa nafasi ya kushinda walioonewa na kukupa upako maalum wa mafanikio.
Namshukuru Mungu wa baba yangu Dr. Peter Ikera. Msaidizi wangu kuna kipindi aliniambia anipa hela ya mtaji, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa pili. Nikawa kila nikimtext anijibu chochote. Mara ya mwisho nilimtext ni mwezi wa kwanza, nikamwambia samahani baba, naomba unitumie ule mtaji. Kiasi ambacho nilimtumia na kiasi ambacho amenitumia ni mara tatu kile ambacho nilimuomba.
Ya wapi makofi?
Itakuwa Jumapili ya kuingia kwenye agano la ushindi kwa kila jambo ufanyalo katika maisha na kuingia kwenye utukufu wa kukufanikishia katika mambo yako yote, kama andiko lisemavyo, Mzee Gayo, mpenzi ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Pia mtu wa Mungu atakuosha mikono yako na kukupaka mafuta ya mafanikio. Ibada hii maalum itaanza mapema saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Ni katika kanisa la Koem lililoko mbele ya stendi ya Mboya. Kituo ni Stefano University. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 72 28 au 06 93 41 43 70. Yatosha masumbufu mengi, njoo ufanikishwe na Mungu.
Majirani zangu, habari zenu?
Salama.
Hey!
Hey! Haya, kiko wapi? Niliwaambieni nyie, yaani mtu akipata pesa kidogo tu jeuri kibao. Haya, mwangalieni yule pale, dharau tupu tu.
Kwanza nasikia na danga lake hapa mjini linampa hela hatari, na mwaka huu asipopata ngoma sijui.
Jamani, mbona mnajisaulisha mapema kiasi hicho? Huyu tulianza naye vikundi vya kujikimu na ujasiriamali hapa mtaani, tukaacha mwenzetu ndo hayo yamemnyokea. Tatizo letu tunapenda kuamini wanawake peke yetu hatuwezi bila kuwezeshwa na wanaume. Mambo yamebadilika siku hizi, ni wewe tu kuamua kuwa golikipa au kufanya jambo lolote ambalo hawa wanaume huweza kulifanya. Mpo hapo?
Mwanamke ana haki na fursa sawa za kumiliki uchumi na kunufaika na rasilimali za taifa. Ewe mwanamke, shiriki kujenga uchumi wako, familia na taifa kwa ujumla. Kwa maelezo zaidi, piga simu ya bure namba 0800780070 au 0685559954. Tangazo hili limeandaliwa na WiLDAF kwa kushirikiana na Taula, KWIECO na TANLAP kwa hisani ya watu wa Marekani kupitia mradi wa Mwanamke Imara.
Haya, kupitia mradi wa Mwanamke Imara ndo tuko wote hapa mpaka pale 6 kamili za mchana. Tayari ni saa 5 na dakika 46. Jamani, endelea kucheza bustika ili niweze kuja kumtoa mshindi ambaye ataondoka na kitita cha shilingi 50,000 pale saa 5 na dakika 56. Naomba niruhusu simu sasa hivi kupitia 0745 115 alafu 544. Naona hii hapa. Okay, habari Banana FM, halo. Halo. Okay, Banana FM, halo. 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 Naona hayuko tayari kuongea. Halo. Haya, naona hajakaa vizuri huyo, lakini pigie simu sasa hivi nitakuja kuzipokea. Banana FM, halo. Halo. Habari. Haya, naona hapa kwenye simu kidogo kama kuna changamoto hivi. Haya, Banana FM, halo. Halo.
Dada Esther.
Habari.
Salama, habari za asubuhi.
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Hamisi kutoka Uwaga Usange dukani kwa Masudi hapa.
Ah, Hamisi.
Naam, dada.
Karibu sana.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kuuliza hivi kitu kimoja. Kwa mfano baba na mama wamepeana talaka, alafu mimi ni mtu mkubwa, yani nishafikisha miaka yani ni mtu mkubwa lakini sio mkubwa wa miaka 18, labda kwenye 14, 15 hivi, alafu bado nasoma.
Ndio. Ndio.
Je, na uwezo wa kuchagua naenda kukaa kwa nani? Maana tumeshatengana, naweza kuchagua naenda kukaa kwa nani? Je, naweza kaenda kukaa kwa baba au naweza kaenda kukaa kwa mama, au kama nisikie kwa mama basi niweze kae kwa ndugu tu yoyote ile, kimradi na uhuru wa kuchagua kitu kama hicho.
Okay, Lilian atalijibu hapa.
Asante.
Asante sana Hamisi. Haya. Okay, sawa. Haya, ameuliza swali hilo. Sawa, ameuliza hilo swali na unaweza vile vile ukalijibu vizuri tu kwamba kama na miaka 15 anaweza akachagua aende kuishi kwa nani, kwa baba ama kwa mama.
Okay, ni inakuwaga ni miaka 18 ndo anapewa huo uhuru wa kuchagua aende kuishi kwa baba au kwa mama. Lakini pia tunasemaga tunachagua mahali pa watoto kwenda kukaa kutokana na maslahi ya watoto. Watoto pia kama wanauelewa, wanaweza wakaulizwa, wakachangia mawazo ni nani anataka kukaa na baba au wakaulizwa waseme, yani kama wanataka kukaa na baba au kama wanataka kukaa kwa mama, kwa sababu wanasema malezi ya mtoto ni kutokana na maslahi ya nani, ya mtoto. Kwa hiyo inawezekana pia akawa na miaka 14 akawa na uelewa mzuri wa kujibu maswali na kuchambua na kutambua anachokifanya, basi akaulizwa ni nani anataka akae naye na akakubaliwa.
Haya. Banana FM, halo.
Halo? Banana FM, halo? Halo? Haya, naona hayuko tayari kwa sasa hivi, ametuacha tu anatusikiliza. Yes, kwa hiyo nipigie simu sasa hivi. Haya, Banana FM, halo?
Sasa
Habari.
dadangu,
Nakupata kwa uzuri kabisa. Habari ya kwako?
mimi niko salama, nawasalimu sana wewe pamoja na Lili hapo studio.
Asante sana, karibu sana Magi wa Moshi.
Asante, nimefurahi nimepata elimu, japokuwa sijaingia ndio nitaingia, lakini unajua ni kabla sijatoa sababu za kutoa talaka, kuna sababu zile ambazo zinamfanya mtu anatoa talaka, lakini nataka naomba niulize kitu Daesta.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna vitu ambavyo viko ndani ya moyo, hisia.
Ndio.
Mimi nimefika mahakamani, nataka talaka, nataka kuomba talaka, lakini maelezo yangu au vigezo vyangu ambavyo navitoa pale mahakama imeona kwamba vile havifai, si ndio hivyo?
Mhm. Mhm.
Labda havijitoshelezi, lakini ninayeumia ni mimi na kuishi na yule mtu sitaki. Mi nataka nipe talaka yangu nikaishi mwenyewe, lakini nyie mahakama mmeshaniambia kwamba hapana, haya maelezo ambayo umeyatoa hayakidhi huyu mtu kufanya nini, kutoa talaka. Je, hapo nifanyeje sasa? Hawaoni kwamba sisi tukiendelea kuishi pamoja, ili hali mimi nimeshamuona huyu mtu hanifai, eh? Nimeshaona huyu mtu hanifai, nikiendelea kuishi naye labda uone kwamba tunaweza tukaja kusababisha vitu vingine pengine ambavyo labda vinaweza vikaleta madhara zaidi ya hapo, kwa sababu mmekataa vigezo vyangu.
Mhm.
Halafu kingine, kuna wale baadhi ya wanaume ambao wanakataa kutoa talaka, ndio vigezo vimejikidhi, lakini tuko mahakamani, tumejieleza, nimejieleza, ndio vikajitosheleza.
Ndio. Mhm.
Mwanaume anasema sitaki kutoa talaka, huyu ni mke wangu, hamwezi kuniambia chochote. Je, hapo ni nini kifanyike? Mwana wakati mwema eh?
Asante sana Magi wa Moshi.
Haya
Atayatolea majibu vizuri sana Lilian Mandari.
haya, nawashukuru pia, mwana wakati mwema.
Amina, amina. Haya, ehe, Lili.
Naomba nijibu.
Ndio.
Unajua unavyoenda mahakamani, huendi tu kuongea, lazima uthibitishe. Unajua talaka ni shauri kama mashauri mengine. Huwezi kusema kwamba umefanyiwa, umebakwa, hakuna vithibitisho ambavyo vinaonyesha vimebakwa.
Mhm.
Kwa sababu wewe unaenda kutaka kupewa talaka, una vithibitisho kwamba huyu mtu siwezi kuishi naye kwa sababu ananipiga. Toa vithibitisho. Ulipigwa, ulienda wapi? Kama nilienda polisi nikapewa RB, akafunguliwa mashtaka, eka vithibitisho. Sidhani kama utaweza kuongea malalamiko yako, yule mtu akasema kwamba anakupenda, mahakama ing'ang'anie tu kwa sababu amesema anakupenda, basi isikupe talaka. Hapana. Unakuta ni watu wanaenda kulalamika, mume wangu ananipiga, hamna vithibitisho. Hakuna PF3 inaonyesha amepigwa, hakuna nini kinaonyesha kimefanyika kama kutokana na madai yake. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza mahakama inaweza kaona huyu anatudanganya kwa sababu mume huku anasema anampenda. Huku ukimwambia ulipigwa, PF3 ya kutibiwa iko wapi? Hapana, sina. Kwa mimi ninavyoona kwenye haya mashauri ya talaka, watu tujitahidi kujieleza, tujitahidi kutoa vielelezo ambavyo vinaendana na mambo ambayo tunalalamika. Umesema umepigwa, toa PF3, onyesha ulipigwa. Umesema umetukanwa, umebahatika kuwa na shahidi akisikia unatukanwa, toa ushahidi. Ulidhalilishwa, toa ushahidi wa kuonyesha kwamba ulidhalilishwa. Sidhani kama mahakama zetu ni zimefunga macho kiasi hicho kisitoe talaka.
Okay.
Okay.
Haya, nafikiri aliuliza mawili, hilo moja lilikuwa la kama hivyo na jingine
Oh, jingine alisema, kwanza kabisa alisema kwamba kutengana unakuta mahakama haitoi haitaki.
haitaki, ndio hiyo umeshaijibia, ndio.
Kingine akasema ni kwamba
Yeah, okay. Ni kama umeyajibu yote mawili.
kwa wakati mmoja.
Haya. Haya, tunaendelea kupokea simu hapa, halafu bado niko na Lili. Tayari ni dakika 54 tangu pale 5 kamili za asubuhi. Balao.
Halo.
Habari.
Salama tu, unaongea na Kilian kutoka Ziwa Jipe.
Kilian kutoka Ziwa Jipe, karibu.
Asante, nilikuwa naomba niulize swali.
Ndio.
Kama wanandoa wawili wakiwa wakati wanafunga ndoa walikuwa wako salama, na baada ya kuishiishi mmoja akagundulika labda ana matatizo ya VVU, vipi inaweza ikawa ni sababu ya kuweza mmoja kudai talaka kwenye hilo kutokana na ugonjwa uliogundulika kwa mmoja wao?
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Haya, utajibiwa hapa na Lili.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Lazima kwanza wote wawili waende wakapimwe virusi au magonjwa.
Amesema mmoja amegundulika ndo ana matatizo.
Sawa, mmoja amegundulika, lakini lazima wote wawili waende wakapime. Ikatokea wote wawili mna VVU, basi inawezekana aidha wote mlikuwa nao hamkuambiana, au kuna mmoja amemletea mwenzake. Lakini ikikutwa mmoja ana VVU, mwingine hana, huyu ambaye hana VVU ana sababu tosha ya kuomba talaka.
Okay. Haya, napokea mbili za mwisho alafu naenda kumtoa mshindi ambaye ataondoka na shilingi 50,000. Banana FM, hello.
Halo.
Habari?
Salama za kwako Desta.
Marhaba, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Sio kwa za kwako, mimi mama Pati.
Ah, Mama Pati wa Mterini.
Eh.
Karibu sana Mama Pati. Lilian Mandari anakusikiliza.
Kwa nauliza.
Ndio.
Nimesikia hapo mfano sisi Wakristo kwa mfano tukifunga ndoa tukipeana talaka.
Ndio.
Mwanamke haruhusiwi kuolewa wala kuoa, japo ana talaka. Je, nikisikia mume wangu kwa mfano nimeshatengana naye, ameshanipa talaka alafu nimesikia na mke, je, naweza karudi mahakamani kufanya yaani kudai kuambia bora kaoa na wakati haturuhusiwi tena kuoa au kuolewa?
Embu lirudie tena hilo swali lako Lili akusikie vizuri.
Wakristo tumesema wakipeana talaka haruhusiwi kuoa wala kuoa. Mkristo akipewa talaka
Ndio.
haruhusiwi kuoa wala kuolewa mpaka kifo kitakapo, yaani mpaka mmoja wapo afe. Je, kama hatujafa wote tunaishi, alafu mimi nikaolewa, mume wangu anaweza akaenda mahakamani kudai tena kusema kaolewa?
Haya, atakuja kujibu Lili.
Haya, poa, kazi njema dada.
Haya.
Hapana, kwa sababu talaka tayari imeshawatenganisha. Hawezi kwenda kushtaki tena mahakamani kwamba kwa nini ameolewa. Kumbuka talaka inatolewa ni kila mtu mnagawanyisha, yaani kila mtu anakuwa tena na uhuru wa maisha yake. Ishu inakuja tu pale ambapo ni Mkristo kwenda kufunga tena ndoa ile ile kule kanisani, ndo wanaweza wakaleta shida kwamba ndoa haijatenganisha mwenzako bado yuko hai, au wengine unakuta labda amefungia Lutheran wanaenda kufungia dhehebu jingine Pentekoste. Hiyo inawezekana kufunga ndoa ya Kikristo, lakini sasa ukuta ni Lutheran afu ni Lutheran tena mlivunja ndoa ya Lutheran, unaenda tena kufufua Lutheran. Wale watu wa viongozi wa dini wanaweza wakaleta shida, japokuwa kisheria wanasema haina shida yoyote, ili mradi ndoa ilishakataa, imeshapewa talaka, basi ana uwezo wa kuendelea na maisha mengine.
Haya, muda unazidi kuyoyoma jamani. Kwa kweli ni na tunatamani tuendelee kuwepo hapa. Tayari ni saa 5:58, zimekasoro dakika 2 tu itimie pale 6 kamili za mchana, ambapo naweza nikampisha Dabra kwenye top 20 ambaye ataingia mndani, atakuja ku count down zile ngoma 20 ambazo zimeweza kufanya vizuri katika wiki hii hapa. Mimi ni Esther Machangu, nilikuwa na Lilian Mandari, ila ngoja sasa nitoe mshindi kwanza. Au unataka kuacha ile namba ya simu?
Okay, sijui ningeacha labda namba ya simu, na kumekuwa na malalamiko kidogo dada Esther kwamba watu hawaipati ile namba.
Yes. Ndio. Ile namba haipatikani.
Naomba nitoe maelekezo kwamba ile namba sio kwamba haipatikani. Ile namba ni namba ya ofisi na inapatikana siku za wiki kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Okay.
Inamaanisha ikipigwa kuanzia saa 11 jioni kuendelea inakuwa haipatikani. Lakini sasa pia wengine wamesema kutoa hilo inakuwa haipatikani kabisa, wengine haiiti. Basi nimekuja leo na namba mpya kwamba tuna namba yetu nyingine ya kuwasiliana na sisi moja kwa moja ni 0685 55 9954. Narudia tena 0685 55 9954. Namba yetu nyingine ile ambayo ni ya bure ni 080 078 0070. Narudia tena namba yetu ya bure ni 080 078 0070. Kwa leo nimewapa namba mbili, moja ni ya 0685 55 9954. Nyingine ni namba yetu ya bure ambayo itapatikana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, yaani 080 078 0070.
Haya, asante sana Lilian Mandari kwa kuwepo hapa na kwenye mada yetu leo ya talaka, watu wamepata uelewa wa vitu vingi sana. Nikushukuru sana. Nafikiri ukija utaendelea kuwa wote, eh? Bado kuna mengi ambayo utakuja kuyaongea.
Ndio.
Haya, asante sana. Nilikuwa na Lilian Mandari hapa na tayari tumeshapata mshindi wa Bustika ambaye anaishiwa na namba ya 05. Tunaenda kumpigia simu hapa alafu tumsikie.